Kimsingi wamenialika kuja kukagua ukamilishaji wa jengo ambalo kutakuwa na vyumba ambavyo vitagawiwa kwa brokers au dealers wa dhahabu ambao wanapatikana ndani ya mkoa wa Mwanza, kanda ya Ziwa na popote pale nchini, hata nje ya nchi, ambao wanaweza wakajikuta sasa kwamba wanafanya biashara pamoja na kiwanda chetu kilichoko hapa ambacho kinamilikiwa na ubia kati ya wadau pamoja na STAMICO, Mwanza Precious Metal. Na kazi tumekagua, na mafanikio makubwa haya yanaanzia kwa uongozi uliopita wa mkoa chini ya Mheshimiwa Mongella. Walifanya kazi nzuri sana kuwakaribisha wadau, kuwatafutia eneo na mchakato mzima ambao umefanyika mkubwa. Kwa hiyo kipindi hiki tunakuja kuyaona mafanikio ya awali ya kwamba miundombinu yote ipo tayari, jengo zuri limefanyika na ujenzi mkubwa na vyumba vimepatikana ambavyo ni vya kisasa. Kwa hiyo kwangu mimi ni kutoa wito kwa Watanzania wa sekta ya madini popote pale walipo wachangamkie hii fursa. Naamini uongozi wa STAMICO upo, uongozi wa madini wa mkoa upo, tutawapa maelekezo namna ya kupata hivyo vyumba, vinapatikana bure. Na hata umeme, una mita yako ya umeme, unaweka wewe mwenyewe umeme kutokana na matumizi yako. Kwa hiyo ni wewe unakuja unakuta kila kitu kipo tayari, usalama pia ni mkubwa. Na mimi nitoe wito kwa Watanzania tena popote pale walipo wachangamkie. Ni fursa ya kipekee, ni fursa adimu. Na nimpongeze pia waziri mwenye dhamana katika sekta ya madini kwa ubunifu mkubwa na kuhakikisha sekta hii inazidi kupiga hatua kubwa mno. Lakini kwa jumla naomba nichukue nafasi hii kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ambaye ameweka nguvu kubwa kuhakikisha sekta ya madini inazidi kupewa kipaumbele na kuendelea kukua na kuweza kusaidia kwa kiwango kikubwa kuongeza pato la taifa. Tunafahamu sekta ya madini kwa kipindi kilichopita kwenye fedha za kigeni iliweza kuongoza kuchangia fedha za kigeni. Kwa hiyo bado ni imani yangu kwamba Mwanza tumejipanga ili tuone kwa nafasi yetu katika sekta hii ya madini na mchango wetu uweze kuonekana kwa taifa.
Jengo hili limejengwa kwa kipindi cha miezi 4 tu. Lina ghorofa moja, lakini lina vyumba vya wafanyabiashara jumla vikiwa 64 wa madini. Na hivi vyumba vinagawiwa bure kwa wafanyabiashara wa madini. Wao watalipia ruku pamoja na mambo ya internet. Jengo hili kama nilivyosema lilianza mwezi Machi na likakamilika mwezi Julai kwa kipindi cha miezi 4, na limejengwa kwa gharama ya shilingi bilioni 1.38. Mkiangalia ubora wa jengo na ukubwa wake, hata Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa amekubali kwamba kwa kweli kampuni hii ya AQE Associates Limited imefanya kazi nzuri sana na kwa bei nafuu. Kwa hiyo jengo liko tayari na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ameridhika. Kwa hiyo hatua inayofuata ni kuialika Wizara ya Madini ili iweze kuzindua hili jengo pamoja na kulikabidhi Wizara ya Madini kwa hatua zaidi ya ugawaji na hatua nyingine. Lakini niseme kitu kingine, jengo hili pia lina facility zote. Kuna ofisi za Tume ya Madini, kuna ofisi za TRA, kuna ofisi za halmashauri ya wilaya, lakini pamoja na ofisi za kamati ya ulinzi na usalama kwa ajili ya kudhibiti madini. Lakini pia lina facility zote za kisasa, internet pamoja na umeme. Kila mtu hapa atakuwa na ruku yake na anajitegemea. Kwa hiyo mnaweza kuona hali halisi ilivyo pamoja na usalama wake. Vile vile kutoka hapa kwenda airport ni kilomita 3. Kwa hiyo hata mtu anaposafirisha dhahabu yake imemaliza kurefine itakuwa ni gharama nafuu. Kwa hiyo niseme neno moja tu kwamba Dubai imehamia Mwanza. Biashara yote ya madini ya dhahabu na wakaribisha sana.